Mwanafunzi aliyeuawa na mpenzi wake siku mbili zilizopita katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, alifariki kwa kudungwa kisu shingoni na kifuani mara kadhaa. Ripoti ya upasuaji wa maiti imeripoti kuwa mahakama ya Loitoktok ikiamuru mshukiwa Samson Kipkorir aendelee kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi ili kutoa nafasi ya uchunguzi. Hakimu mkuu mkazi wa mahakama Caroline Ndumia ameamuru mshukiwa azuiliwe katika kituo cha polisi na kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kufikishwa tena mahakamani kujibu shtaka la mauaji tarehe 8 mwezi ujao.
Amedungwa mara nne kwa shingo na mkono upande huu, na ile ilikuwa jeraha mbaya sana, ilikuwa ni ya shingo ambayo iliingia mpaka kwa roho.
Tuko na huzuni sana, hata hatuwezi ongea mingi sana. Serikali tu itusaidie hiyo kesi iende mpaka mwisho, kwa maana huyu muuaji aliua kwa njia ya kinyama kabisa. Hata damu ilikuwa imejaa kila mahali, hata kutambulika ilikuwa vigumu.